Wakaazi wa Githunguri, kaunti ya Kiambu, wanalilia serikali ya kaunti na serikali kuu kuwasaidia kufunga maeneo yote ambayo yanauzwa pombe haramu. Wanasema hali hii imechangia pakubwa vijana wengi kuingia katika utumiaji wa pombe haramu na kukosa mwelekeo katika maisha yao. Inaripotiwa kuwa vijana 6 wamejitoa uhai katika miezi miwili iliyopita kutokana na ulevi wa kupindukia au pombe haramu. Na vijana wengine pia wameripotiwa kuwa na shida za kiakili kiasi kwamba hawawezi kufanya lolote bila pombe, kwani wakazi wao wanasema kuna maeneo 36 ambayo yanauza pombe haramu na wanaomba maafisa wa polisi kuwajibika badala ya kujificha biashara hizo, ikidaiwa kuwa wanapokea hongo kutoka kwa wafanyabiashara hao.
Kuenda kwa boma ile, kama mimi nikiwa nauza bangi na pombe, mnipatie one week, ambie huyo mtu ahame kutoka Kamba. Kama hawezi hama, mtuambie, sio? Si mko na nguvu na kwani hamwezi fukuza hawa watu? Chiefs na wasee wa mtaa, can you mobilize our people to ensure wafukuze hao watu? Hapana ogopa.
Unajua wewe ndio unauza hizo pombe, wewe ndio unauza hizo dawa na uko hapa. Naweza kuwa sikuoni na hii macho yangu, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye huona. Hii machozi tunalia kama wazazi itamfikia Mungu.